Tokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua. Vodacom, power to you.
Ni Alhamisi nyingine tena ya tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2017. Unapata nafasi ya kusikiliza vichwa vya habari vilivyojitokeza katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti ya siku husika. Mimi ni Felista Masai na hii ni Amka na Global TV. Mezani leo nina gazeti Amani, pia nina gazeti Mwananchi, nina gazeti Nipashe pamoja na gazeti Uhuru. Moja kwa moja nikianza na gazeti Amani, kuna habari kubwa mbele hapa inasema, wakati Zari akiichunia birthday ya bwana yake, hofu ya tanda, mtoto wa Mobeto kuibwa. Watu wasiojulikana waibua sintofahamu nyumbani kwa Mobeto, ndugu wa Mobeto waeleza ya kushangaza. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti Amani. Pia kuna habari nyingine inasema IGP Sirro amkalia kooni dereva wa Lissu. Habari hii pia inapatikana katika gazeti Amani. Tuangalie tu kwa ufupi, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Inasema Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro amesema kuwa wanaendelea na upelelezi wa tukio la kushambuliwa na kujeruhiwa kwa risasi mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu Antipas, ambapo IGP Sirro akizungumza jana akiwa ziarani mkoani Mtwara alimtaka dereva wa Lissu Simon Bakari kulisaidia jeshi hilo katika kukamilisha upelelezi, kwani dereva huyo amekuwa akionekana pichani katika muonekano wenye sia njema. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Amani ukurasa wa mbele kabisa na mwendelezo wake ukiwa katika ukurasa wa 4. Nikiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti ya Amani kuna habari inasema Kigogo nusura amuue mchepuko, ampa kichapo hevi, atiwa mbaroni. Pia Dimpoz amjibu Nay wa Mitego kwa vitendo akianika kifaa chake kipya kwa mbwembwe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Amani. Pia kuna habari nyingine inasema kesi yake ya matumizi ya dawa za kulevya Wema sasa ni nenda rudi mahakamani. Kwa undani wa habari zote hizo utazipata katika gazeti la Amani, na gazeti la Amani hivi leo katika ukurasa wake wa mbele hivi ndivyo linavyoonekana. Pia katika ukurasa wake wa nyuma kabisa hivi ndivyo linavyoonekana. Nikiachana na gazeti ya Amani, pia na gazeti Mwananchi ambapo katika ukurasa wake wa mbele kabisa kuna habari inasema wagombea wenye harufu ya Lowassa watoswa CCM. Pia habari nyingine inasema IGP Sirro amng'ang'ania dereva wa Tundu Lissu. Habari hizi zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Na katika habari picha kuna picha pia inamuonyesha mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro akizungumza na askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU mkoani Mtwara baada ya kukagua gwaride maalum lililoandaliwa kwa ajili yake. Habari hizi zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Na moja kwa moja nikipindua gazeti Mwananchi katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema michezo yadaiwa kuwa mbinu mbadala ya kupunguza utoro shuleni. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine inasema Stars kuona Msuva na Samatta. Habari zote zinapatikana katika gazeti la Mwananchi na hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Pia na muonekano mzuri mwingine katika ukurasa wake wa nyuma. Nikiangalia katika gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele kuna habari inasema siku 30 CCM Ukawa. Makombora ya kina Lowassa polepole sasa ruksa mikoa 19. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili ambayo inatokea katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe. Pia kuna habari nyingine inasema maafa da. Hivi ndivyo gongo ilivyokolezwa jiki Spirit ilivyoua 8 kwa mpigo. Walianza kwa kupofuka macho, yumo mwonjaji mkuu Muhimbili kuanika ripoti leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na nikilipindua gazeti hili katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari mbalimbali za michezo ambayo kwanza nasema mabao Simba Sports Club yaivuruga Yanga, Lwandamina sasa amlilia ngoma, Tambwe kuinusuru timu katika mbio. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Pia habari nyingine inasema Omog atoboa siri ya ushindi. Kwa undani wa habari zote hizi jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe ili kujua yaliyojiri zaidi, na hivi ndivyo gazeti hili la Nipashe linaonekana katika ukurasa wake wa mbele. Na katika ukurasa wake wa nyuma gazeti Nipashe hivi ndivyo linavyoonekana kwa siku hii ya leo. Nikitimisha na gazeti la Uhuru, mbele kabisa kuna habari inasema miaka miwili madarakani, mambo sita yaliyompaisha Rais Magufuli. Pia kuna habari nyingine inasema Maofisa ugani mtegoni. Habari inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Na habari nyingine inasema kumekucha uchaguzi wa madiwani kata 43. Na katika habari picha kuna picha inaonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na katibu mwenezi msaidizi wa chama cha Uuguzi Tanzania TANA Johari Yusuf baada ya kufungua mkutano wa chama hicho mjini Lindi jana. Habari zote zinapatikana katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Uhuru. Na nikipindua gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma kuna habari inasema ngoma hatihati Yanga, Omogi pressure juu. Habari zote zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru. Na Aveva Kaburu wazidi kusota rumande. Habari hizi zote zinapatikana katika gazeti la Uhuru kwa siku hii ya leo tarehe 5 mwezi wa 10 2017, na hivi ndivyo inavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Na katika ukurasa wake wa nyuma. Na hivyo ndivyo nilivyohitimisha leo katika Amka na Global TV. Kumbuka leo nilikuwa na gazeti la Uhuru, pia nilikuwa na gazeti Nipashe, nilikuwa na gazeti Mwananchi pamoja na gazeti la Amani. Mimi ni Felista Masai, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa Global TV Online.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.